Habari za wakati huu mtazamaji wa Tanzanite TV, na huu ni wasaa wa yaliyojili magazetini. Utakuwa nami Ada Iligo ambaye nitakuangazia ni kipi kimejili katika magazeti leo, na mkononi mwangu nina gazeti la Tanzanite, gazeti Habari Leo, Fahari Yetu, Majira pamoja na Uhuru. Na moja kwa moja nikianza na gazeti Tanzanite, habari kuu ni Waziri Makamba amuaga balozi wa Denmark. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari nyingine pia inapatikana ukurasa wa pili, wauguzi watakwa kutumia nishati safi ya kupikia. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa pili. Lakini kuna habari nyingine inapatikana ukurasa wa tatu, kijiji cha Mnanila Buhigwe chapandishwa hadhi ya mji mdogo. Kijiji cha Mnanila chapandishwa hadhi ya mji mdogo. Hadhi imepanda katika kijiji cha Mnanila. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa tatu. Na hizi ni habari chache katika gazeti Tanzanite. Na moja kwa moja nikienda katika gazeti Fahari Yetu, habari kuu imeokolezwa kwa wino mweusi inasema, mheshimu bosi wako hata ukiona unamzidi. Kumekuwa na mkanganyiko wa vijana au watu wazima, akiona bosi ni mdogo hamheshimu kabisa. Sasa gazeti hili katika habari inapatikana ukurasa wa pili imesema tuheshimu bosi hata kama ukiona anakuzidi. Lakini kuna habari nyingine inapatikana ukurasa huo huo wa pili, wauguzi watakiwa kutumia nishati safi kupikia. Nikiendelea kuangaza katika habari inapatikana ukurasa wa tatu, kijiji cha Mnanila Buhigwe chapandishwa hadhi ya mji mdogo. Na haya ni machache kati ya mengi yanayopatikana katika gazeti Fahari Yetu. Na moja kwa moja nikienda kuangaza katika gazeti Mwananchi, habari kuu, masharti kibao kumuona nabii. Kama ushawahi kukutana na masharti ya kumuona nabii, sasa habari hii itakuwa inakuhusu kabisa. Habari hii inasema uchunguzi wa baini ugumu wa kuona manabii, wachungaji na maaskofu madhehebu yao. Waumini wasimulia hali halisi, wengine wana masharti ikiwemo viwango tofauti vya malipo, na Nabii Suguye aeleza ilivyo kanisani kwake. Ni shilingi 500,000, 500,000 kumuona nabii au mchungaji. Sasa ni wewe utaenda kumuona au utaachana naye. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi. Lakini pia kuna habari sili magorofa da kushuka bei, magorofa 32,219. Inasema habari hii, idadi ya majengo yote ya gorofa katika jiji la Dar es Salaam hadi kufikia mwaka 2022. Hii ni kwa mujibu wa sensa ya majengo ya Tanzania. Lakini kuna habari nyingine, vitambulisho vya NIDA kala moto, Masauni acharuka. Ni nani huyu? Ni habari hii na unataka ujue kiundani inahusu kitu gani, inapatikana ukurasa wa tatu, utapata kujua undani wa taarifa hii. Mbowe ataja mbinu mpya ya kuingoa CCM. Ni mbinu gani hizo Mbowe azitaja ili kuingoa CCM? Jipatie nakala yako gazeti Mwananchi katika ukurasa wa pili utapata kujua undani wa taarifa hii. Jinsi wananchi 600 wanavyosotea hati za ardhi kwa miaka 6. Ni miaka 6 wananchi wanasota kupata hati ya ardhi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 5. Na nikimalizia na habari hii katika gazeti Mwananchi, mambo yasiyoruhusiwa unaposafiri na treni ya SGR. Ni mambo gani hayo ambayo hayatakiwi na yapi yanatakiwa? Ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi utapata kujua undani wa taarifa hii. Na moja kwa moja nikiachana na gazeti Mwananchi naelekea katika gazeti Habari Leo. Habari kuu ni mikopo 10% ya iva. Mfumo kanuni na mwongozo viko tayari. Mfumo na mwongozo viko tayari. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Kwa nyinyi ambao mnahitaji mikopo, habari hii inawahusu vilivyo kabisa. Habari nyingine, wafanyabiashara 891 kurejeshwa sokoni Kariakoo, wenye madeni wapewa mwezi mmoja. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Soko lile la Kariakoo ambalo liliungua sasa liko tayari na wafanyabiashara 891 wa kurejeshwa sokoni. Wafanyabiashara 891 kurejeshwa sokoni. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini kuna habari nyingine, Mpango asema sitaki visingizio ujenzi wa barabara. Hataki visingizio ujenzi wa barabara. Ni nani huyo amesema? Mpango. Amesema nini na ni visingizio gani? Ukurasa wa 3 katika gazeti Habari Leo utapata kujua undani wa taarifa hii. Mradi wa bilioni 5 kunufaisha wakulima 417 Njombe. Habari hii inapatikana ukurasa wa 7 katika gazeti Habari Leo. Lakini pia kuna habari nyingine, Dr. Mwinyi ataka mkakati sukari SADC. Mkakati gani huo wa sukari? Ukurasa wa 4 una undani wa taarifa hii. Lakini pia kuna habari nyingine, hazina yaagiza utafiti sababu ya watu kutopenda kulipa kodi. Ni sababu gani watu kutopenda kulipa kodi? Inawezekana wana sababu zao, na ndio maana habari hii katika gazeti Habari Leo wakatuandikia. Undani wa taarifa hii jipatie nakala yako ya gazeti Habari Leo ukurasa wa 17 utapata kujua ni nini kilijiri. Na nikimalizia na habari hii katika gazeti Habari Leo, bandari bubu za tajwa mihadarati kuingia Zanzibar. Bandari bubu za tajwa mihadarati kuingia Zanzibar. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4, na nitakuwa nimehitimisha katika gazeti Habari Leo. Na nikiendelea na gazeti wa Machinga. Wa Machinga kuna nini? Habari kuu, Msigwa aanza kuitikisa Chadema. Wanachama kumfuata katibu wa Chadema Tabora na wenzake wabwaga manyanga, nao wajiunga na CCM. Lakini pia mwenyewe kuwasha moto kesho Iringa mjini, mamia ya wanachama wengine watarajiwa kupokelewa CCM. Mamia ya wanachama watarajiwa kupokelewa CCM. Ni wanachama gani hao? Na habari hii inapatikana ukurasa wa 2 katika gazeti wa Machinga. Jafo abainisha mkakati uzalishaji wa sukari nchini. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari nyingine hapa inapatikana ukurasa wa 3. DC Shaka atoa maagizo uharakishaji huduma Kitete. DC Shaka atoa maagizo uharakishaji huduma Kitete. Huduma gani hiyo iharakishwe? Ukurasa wa 3 una undani wa taarifa hii. Lakini pia kuna habari nyingine, tuna umeme wa kutosha mhandisi Mramba. Tuna umeme wa kutosha mhandisi Mramba. Habari hii ukitaka kujua undani wake, ukurasa wa 2 gazeti wa Machinga utapata kujua ni nini kimejili. Na haya ni machache kati ya mengi katika gazeti wa Machinga. Lakini pia nikiendelea na gazeti Nipashe, utata waibuka anayebaka na kuua. Utata waibuka anayebaka na kuua. Walengwa wakuu watoto, uchunguzi wa baini anaacha ishara. Huyu anayebaka na kuua, uchunguzi umebaini anaacha ishara. Ni ishara gani hiyo? Ukurasa wa 2 gazeti Nipashe una undani wa taarifa hii. Lakini pia kuna habari nyingine, masharti ya wafanyabiashara kuingia jengo jipya Kariakoo yatangazwa. Masharti ya wafanyabiashara kuingia jengo jipya Kariakoo yatangazwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3 gazeti Nipashe. Lakini kuna habari nyingine, Mwinyi ataka uwekezaji sekta ya sukari uwe kipaumbele. Mwinyi ataka uwekezaji sekta ya sukari uwe kipaumbele. Habari hii inapatikana ukurasa wa 2 gazeti Nipashe. Lakini pia kuna habari nyingine, DCI awahakikishia wananchi usalama. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 7 gazeti Nipashe. Mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Kamishna Ramazan Kingai amesema nchi kwa sasa iko salama kutokana na utendaji kazi wa maafisa wa jeshi la polisi ambao wanasimamia haki. Sasa hivi nchi iko salama. Ni nani amesema? DCI. Habari inapatikana ukurasa wa 7. Lakini kuna habari hii ya kimichezo, Simba ya achana na Baba Kaa. Simba ya achana na Baba Kaa kiaje? Ukitaka kujua undani wa taarifa hii, kurasa wa 21 gazeti Nipashe utapata kujua undani wa taarifa hii. Nikiachana na gazeti Nipashe, niendelee na gazeti Uhuru. Rais Mwinyi awapa mbinu wazalishaji sukari SADC. Ni mbinu gani hizo Dr. Mwinyi awapa? Jipatie nakala yako ya gazeti Uhuru utapata kujua undani wa taarifa hii. Lakini kuna habari nyingine inapatikana ukurasa wa 2 gazeti Uhuru. Makamu wa Rais atoa maelezo kuhusu NIDA. Ni maelezo gani haya? Jipatie nakala yako pia ya gazeti Uhuru. Kuna habari nyingine hapa nikipepesa macho yangu naiona, wafanyabiashara 891 Kariakoo kimeeleweka. Wafanyabiashara 891 Kariakoo kimeeleweka. Ni kitu gani hicho ambacho kimeeleweka? Ukurasa wa 3 gazeti Uhuru una undani wa taarifa hii. Lakini pia kizimbani wakidai kuiba pikipiki ya polisi. Kizimbani wakidaiwa kuiba pikipiki ya polisi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 19 gazeti Uhuru. Na haya ni machache kati ya mengi yaliyojiri katika gazeti Uhuru. Na nikiangazia gazeti Majira, Habari kuu, serikali yaanika miradi ya uzalishaji wa umeme, yasema Tanzania ina umeme wa kutosha sasa, yasisitiza wizara ya nishati haipo likizo, na yasema yapongeza TANESCO. Serikali haipo likizo na yapongeza TANESCO. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Habari nyingine katika gazeti Majira ni Chadema yatamba kushinda majimbo ya wabunge Tarime. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 gazeti Majira. Ukitaka kujua ni kipi kimejiri, jipatie nakala yako ya gazeti Majira. Lakini pia kuna habari nyingine hapa, Waziri Mkuu aagiza fursa za treni ya SGR kutumika vizuri. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4 pia. Lakini katika huo huo ukurasa wa 4 kuna habari inasema serikali yawakaribisha wawekezaji kutoka Urusi. Ukitaka kujua undani wa taarifa hii, jipatie nakala yako ya gazeti Majira, utapata kujua ni nini kimejiri katika habari hii. Vikosi vya Urusi vyalikamata eneo la makazi ya Donetsk. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 19. Lakini nikimalizia na habari hii inayosema serikali yaridhishwa kasi ya utekelezaji bomba la mafuta.
Serikali.
Ni kasi ipi na utekelezaji upi? Ukurasa wa 3 wa gazeti Majira una undani wa taarifa hii. Kwa upande wangu nitakuwa nimetia nukta upande wa yaliyojili magazetini. Ulikuwa nami Ada Eligo.